Wakunga hujawa na furaha wanapomzalisha mama mjamzito na mtoto kulia, ikiwa ni ishara kuwa mtoto amezaliwa na afya njema pindi anapobadilisha mazingira ya kutoka tumboni kwa mama yake na kuingia duniani. Kinyume na hapo, wasiwasi hutinga miongoni mwao ili kuhakikisha mtoto analia. Kwa kawaida, mtoto akiwa tumboni, mapafu yake hujaa maji kutokana na maji yanayomfanya mtoto acheze muda wote anapokuwa tumboni. Mtoto hunywa maji hayo na huingia kwenye mapafu.
Mtoto akilia, hapo tunasema mtoto yupo katika hali nzuri na mtoto ana afya nzuri. Kwa hiyo mtoto asipolia, hiyo ni dalili ya hatari kubwa sana. Na mara nyingi mtoto akizaliwa kama hajalia, huwa unakuta wataalamu ambao pia kuna wakunga na madaktari huwa wanakimbizana ili kumsaidia mtoto huyu aweze kulia.
Ni madhara yapi yanayoweza kumpata mtoto anapochelewa kulia ndani ya dakika hizo 5?
Lakini kama mtoto hajalia ndani ya dakika moja, huwa kuna vitu huwa tunafanya ili kumsaidia mtoto huyu alie, na baada ya dakika 5 huwa tunamuassess mtoto, tunamwangalia je, amerespond vipi na vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya ili pia viweze kumsaidia mtoto huyu aweze kulia. Na mtoto anavolia ndivyo ambavyo hata hewa inaingia kwenye ubongo. Unaona, kwa mtoto akichelewa kulia huwa mara nyingi wanapata pia utindio wa ubongo.
Emmanuel Kipingu mwenye umri wa miaka 29 ni mlemavu wa viungo kutokana na kuchelewa kulia alipozaliwa.
Watu kama sisi tuna changamoto mbalimbali, hasa hasa wazazi wengine wanakata tamaa.
Yeye ana shida ya ulemavu wa viungo. Tatizo ni wakati alipozaliwa, maana muda ulikuwa umepita. Kwa hiyo sasa nilipojifungua alijifungua kwa operation, kwa hiyo alikaa masaa kama 6 hajalia. Ndio hapo alikopata hilo tatizo. Kwa hiyo mpaka leo ndio yuko hivyo.
Miongoni mwa mambo ambayo mama mjamzito anatakiwa kuepuka ili mtoto azaliwe akiwa hajachoka, hali itakayomwezesha kulia kwa wakati, ni pamoja na kuacha kuvuta sigara, kunywa pombe na kufanya kazi kupita kiasi. Jane Shirima, Azam News, Siha Yako.